Music, baby.
Incredible. Kama mwaka jana 2017 hivi, na moja ya sentensi zake alisema chemical alimchana. Oi, ebana, inakuwaje?
What?
Karibu kwenye kijiwe kipya na fresh kabisa cha Ufukweni, kijiwe ambacho kinakutanisha wewe na washikaji kibao kibao, aga Wakazi kutoka aka Swaga Bob.
Oh yeah.
Ni aje Wakazi?
Swaga bo. Poa poa, niambie niambie mzazi kama kawa.
Kama kawa. Ebana, mimi naitwa Mbuli Soka, nimesahau jina langu. Nilikuwa tunamtambulisha Wakazi kwa heshima yake. Ni mwanangu sana. Tunakutana maeneo mengi sana. Mambo fresh kama kawa.
Yeah. Fresh kabisa mzazi. Kama kawa.
Sikasi. Kwa watu ambao wajui story nyingi, Wakazi ameishi Amerika, Amerika, Amerika.
Kama kawa.
Ulienda mwaka gani mwanangu Nyamwezini?
Ah, Unyamwezini kwa 2004 kama sikosei, 2004 au 2000 na 2004 ilikuwa ile. Mwanzoni mwanzoni.
Hasa nini ambacho unaenda kufanya?
Nilienda shule. Nilienda shule. Saa nilipofika kule nikawa naenda shuleni, lakini of course niliondoka na mistari yangu sababu nilikuwa napenda muziki wa hip hop toka kabla hata sijaondoka nini, na nilikuwa nafanyaga shule msoma kina Langa nani kwa wakati niko shule nikaanza taratibu taratibu kujiengage na watu ambao wanafanya fanya muziki na kujua jua na kujifunza mambo mengi nikiwa niko kule. Sasa baada ya hapo nikabahatika kupata sehemu ya kibarua, nikawa nafanya kazi ambapo kulikuwa nakutana na mastaa wengi. Sasa wale nilipokuwa naanza kukutana nao na kuambia mimi mwenyewe nafanya muziki, wakawa wananiuliza muziki wenyewe uko wapi, nini, sina mixtape, sina chochote, sina hata tape yoyote ya demo. Kwa ndo nikatafuta studio nikaanza kurekodi.
Ako mara ya kwanza sasa unaanza kurekodi, ulirekodi kwa Nyamwezini.
Nilirekodi Bongo kabla sijaondoka hapa, wakati niko shule bado, nilishawahi kuendaga studio, nilipelekwaga studio na Steve B, mimi na Langa na mshikaji wangu mmoja aitwa Sage Rashid, tulipelekwa kwa P-Funk. Tulipelekwa kwa P-Funk, siku ya kurekodi pale tulikaa senzi toka asubuhi hadi jioni, mida kama hii ndo tukafanikiwa kuingia studio. Kuingia studio sasa, kuingia kina Langa wao walikuwa wanakaa karibu na Steve B. Kwa hiyo Steve B alikuwa ashawapa beat kama wiki mbili tatu amefanya mazoezi Langa na Rashid. Sasa mimi nilikuwa sijafanya, nimekuja pale beat P-Funk alipofungua mlango tu hivi ndio naisikia beat pale, alafu natakiwa niingize verse. Kwa hiyo wenzangu waingiza verse, mimi inabidi nitunge mstari alafu na vile ni nani. So ni wakati naingiza nikanakosea kosea sana kwenye text. Pia kama akasema bana, unajua kurap uko fresh, ingawa mistari mingi ilikuwa Kiingereza. Akasema kwa nini usiende home ukaandike ya Kiswahili? Unaona? Nikasema basi fresh. Kwa hiyo akaniambia watakupa beat hao. Kwa hiyo nikaenda kwa kina Langa akachukua beat ndio nikaenda nyumbani. Lakini sikurudi sasa kwa P-Funk. Then nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja alikuwa na urafiki na wale group lilikuwa linaitwaga Imani, kina Illuminata wale na Rene Ramira. Ni wale walikuwa na gundi inaitwa Imani, nikawaandikia verse, kwa tukaenda kwa Amit. Nikaingiza verse kabla sijasafiri sasa, nikaingiza verse kuna wimbo wa Imani ulikuwa unaitwa Stop Bad Hopping, na nikashai kufanya nao show moja hivi ilifanyika Golden Tulip, nikaimba nao na nini, so nikawa niko nao close. And then bahati nzuri ndo nikapata safari ya kwenda nje, nikasafiri baada ya hapo. Kwa hiyo nilikuwa nisha kuingia studio Tanzania kwa Amit, ilikuwa Backyard nadhani palikuwa na vile vile Bongo Records once, lakini kazi zote hazikukamilika. I mean moja ilikamilika ilitoka, lakini ile ya Bongo Records haikutokaga.
Uprise music, baby.
Incredible. Kama mwaka jana 2017 hivi, na moja ya sentensi zake alisema chemical alimchana. Wakazi, mimi nafahamu kama wewe na Lady Jaydee mna undugu ndani yenu, lakini naona ni kama wasanii ambao hamjawahi kufanya kazi pamoja kwa maana ya kutoa wimbo.
Yeah.
Hii inasababishwa na kitu gani?
Unajua mimi ninavyokuwa nafanyaga muziki, sifanyi muziki just because labda nafahamiana na fulani au na urafiki na fulani. Inabidi the right song ijiweze kujipresent kwangu, unaona, alafu nione kwamba okay, now hiki ni kitu ambacho kweli naweza kufanya mtu fulani na kutakuwa kuna chemistry ya kile unachokifanya. So basically kwa upande wangu mimi it was like siku zote of course Jide yuko pale na ni msanii mkubwa, lakini hamna wimbo ambao nimesema okay, huu hapa nitamweka Jide, huu nitamweka nani. Nasubirigi hizo issues za collaborations ziweze kuja pale ambapo inakuwa very natural kwamba nakutana na muziki nafanya nasema hapa nataka nimweke fulani na hapa namweka mtu fulani. So hiyo ndio hiyo.
Kwa hata kwenye album ambayo inatoka sasa hivi Jide hayupo hata kwa bahati mbaya.
Hayupo. Hata yani hata moja.
Hakuna ambacho amekifanya. Mbona hii kama ni italeta kama itanipa mawazo tofauti kidogo.
Kwa nini kama mawazo gani?
Yaani ni yale mawazo yangu kwamba Jide mpaka afanye kazi na mtu mpaka amwamini sana.
Sasa mimi acha kuniamini kummanage career yake, sasa kumwamini tu kuimba mistari 16 inakuwa ngumu. Mimi nishawahi kumtungiaga Lady Jaydee ya intro ya album yake, ile album ya Nothing But the Truth.
Au yeah.
Intro niliandika mimi, One The Incredible akaandika outro.
Unaona, so na kipindi kile kina One Nikki Mbishi na Songo alifanyaga wimbo, mimi I was part of hiyo kuhakikisha ule wimbo unafanyika na kupush ule wimbo wa washikaji kipindi kile wa Tamaduni Music. Na vile vile actually SSK ilikuwa tufanye remix ya wimbo wa I Miss You ambao alisuggest nitafute rappers ambao tukafanya, mimi nikiwa mmoja wapo na wenzangu. Alisema rapper wengine maybe kina One nani nani, lakini nikamwambia lakini SSK sasa hivi wametoa single ya kwanza na ya pili, it would be nice basi ingekuwa SSK ndo wafanye. Kwa hiyo tukakubaliana, sema tatizo ratiba zikatofautiana, alisafiri na nini, afu tukashindwa, maana tulikuwa tunafikiria maybe tuibadilishe beat kidogo na nini, na Spice ilikuwa aweze kufanya kitu fulani, then Spice akarudi Nigeria, so hatukuweza kufanikisha kufanya kile pale. Kwa hiyo it's like na Jide si kwamba anafanya kazi na kila mtu pia, unaona kitu kama hicho hapo. Na mimi mwenyewe si kwa sababu just because na undugu na Jide unge expect kwamba tu nitafika tu nitafanya naye tu kazi.
Tegemea ni kwenye album Jide atakuwepo kidogo.
Hapana kitu kama hicho, sababu it's like you have unabidi umprovie kwamba uko serious, aweze kukubali uwezo wako, ndio mtafanya kazi pia. Kwa hata mimi ni process ambao wasanii wengine wote wanaipitia wanapojaribu kufanya kazi na dada, kwamba yeye akubali, aone kitu kinafaa kwa wakati mwafaka, unaona, na issue kama hizo hapo ndio mtaweza kufanya naye kazi. Kwa hata mimi hata mara kwanza zamani akaniambia, "Oh, naimba sana Kiingereza." Kwa hiyo yeye kwa brand yake na jinsi alivyokuwa anaenda alikuwa labda hapendi mimi ninavyoimba Kiingereza, unaona, sababu Dabo ni mdogo wake anayemfuata kabisa, lakini Dabo mwenyewe amekuja kuimba naye kwenye Forever mwaka 2015, unaona, lakini wakati hajawahi kufanya kazi na Dabo tayari ni award winning artist na ameshashinda Kili miaka 2, unaona, mkali wa reggae nchini, lakini ndio amekuja kufanikiwa kuimba naye hapo, na hata siku hizi kwenye shows anakuwa na perform naye na issue kama hizo hapo.
Yeah. Na wakati pia hawakuwahi kufanya ngoma. Mkali wa reggae.
Lakini si kwamba niamini mimi kabla hata sijafahamika, sijatoa single yoyote hapa, ni perform kwenye show yake ya miaka 13 pale Nyumbani Lounge, unaona, na live band tena ni rap.
Yeah,